Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya.
Kidole changu kiko wapi? Mbona sikioni jamani? Sijui nimedondosha wapi. Kitakuwa kiko wapi?
Ah, nimepajua kwa sababu nilikuwa nakufuatilia kwa nyuma kipindi unakuja nyumbani kwako, na kilichonifanya nikufuatilie mpaka huku nyumbani kwako ni hii chain.
Asante. Nilikuwa nakitafuta hapa muda wote.
Oh, kipindi tumekutana kule, ulipoondoka ulikiacha chini, yaani sijui kilifunguka mguuni, nikawa nimekiokota, nikaona haina haja ya kukuita kwa sababu ulishafika mbali, nikawa nakufuata kwa nyuma. Kwa hiyo nilikuwa nimekuletea tu kidude chako.
Umenisaidia mara ya pili sasa. Sijui hata nikulipe nini.
Ndio maana mimi waga kila ukiniambia nimekusaidia, huwa tu nakwambia usijali, kwa sababu naamini haya maisha yanaendelea, na kama maisha yanaendelea tutasaidiana kila kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo tu mamangu, usijali kabisa. Mimi ni mtu mwema kabisa kwako, yani usijali.
Nashukuru.
Ah, asante sana. Na kingine ulikuwa unahitaji sana kulifahamu jina langu. Mimi nadhani huu ni muda mwafaka wa kulijua jina langu. Naitwa Fasheni. Sijui utakuwa unaitwa nani.
Naitwa Lemi.
Oh, Remi. Ah, mimi ningependelea nikuite Remi Cute.
Wow.
Kulingana na the way ulivyo ni mzuri kwa kweli, mrembo. Kwa hiyo nimefurahi kufahamu jina lako.
Asante, nimefurahi pia. Sasa karibu ndani.
Hapana, unajua huu ni muda wa kazi, wakati mwingine kuna sehemu nilikuwa nawahi. Unaonaje, labda ungeniacha tu niende mwenyewe?
Hapana, yaani umefika hadi nyumbani hata usipate hata maji. Twende basi ukapate hata maji ya kunywa.
Hapana, usijali. Kuwa huru mrembo wangu.
Kweli.
Acha nikuite mrembo wangu kwa sababu naona kila nakopita na yaani nakutana na wewe, nikipita huko nakutana na wewe. Kwa hiyo usijali kabisa. Sawa?
Basi kama uko sawa, basi kama hutaki kuingia ndani, hata nikusindikize.
Ah, nisindikize. Okay, mimi naona ni bora kunisindikiza kuliko kuingia ndani kwa sababu naenda na muda.
Basi sawa, twende.
Asante. Okay, sawa. Unajua tumeongea mengi sana, niko njiani. Sasa mimi naona bora tuishie hapa. Uniache niende, wewe urudi nyumbani.
Sawa.
Ah, kwa sababu namba ya simu nimeshakupa. Tutaendelea kuwasiliana. Kama kuna chochote kitu kitakuwa kinaendelea basi tutajuzana.
Okay, sawa.
Na ningependa sana siku moja itokee, labda tukae wote tupige story zaidi, labda unaweza ukapata katika moments nzuri hivi, labda tukaongea zaidi. Unajua hii tunakutana tu tunaonana, alafu mtu anaondoka na kwa haukamu.
Sawa, mimi sina shida kabisa.
Ah, kumbe. Okay, sawa. Basi itabidi tutafute hiyo siku, tutaongea, tutawasiliana ili tupange. Ikipatikana tu hiyo siku, basi itakuwa ni vyema zaidi, nitafurahi zaidi ya hivi ambavyo nimefurahi, kwa maana kwa kweli nimefurahi sana kufahamiana na yeye.
Sawa, nimefurahi pia.
Ah, basi asante, basi mimi naenda.
Moyo wangu
Sawa.
Aya, kwaheri.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Basi mimi naenda.
Ah, kweli.
Remi, mimi naenda.
Sawa, nenda fashion.
Ntampa moyo wangu anitunzie.
Mimi naenda Remi.
Sawa, nenda.
Namaanisha mkono umenishika.
Okay. Okay, bye.
Okay, poa, sijali.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu anilindie. Ntampa moyo.
Wewe shoga yangu vipi? Mbona kuna una furaha tayari umetoka mputa mputa sikuelewi.
Acha tu shoga yangu. Yaani kuna huyo mkaka. Yaani najisi kabisa nampenda.
We usiniambie.
Ndio nakwambia sasa. Yaani moyo wangu kila nikikaa ni yeye tu, ila pia nahisi na yeye ananipenda. Yaani kiufupi tunapendana.
Ushamwambia kama unampenda?
Hapana, siwezi kumwambia. Unajua mimi mtoto wa kike kumtamkia mtoto wa kiume kuwa nampenda aibu shoga yangu. Kwa hiyo nasubiri, alafu pia yeye anaonyesha dalili. Kwa hiyo unajua mambo yatakuwa mazuri.
Huyu kijana wapi shoga yangu?
Wewe tena mapema yote hiyo utakaomjue.
Maana si unajua shoga yako mimi nataka kutunza manoma vitu yangu hayo.
Sasa sikiliza, hivyo vitu vidogo sana. Kutunza utatunza tu ndugu wangu. Kaa kwa kutulia.
We
Subiri mambo yanyoke, yakishanyoka kila kitu utajua. Wewe si ndio ndugu wangu?
nataka pachafuke mpaka watu wajue mimi ndo shoga yako wa kweli. Sijui unanielewa.
Ni vile ninavyokuaminia. Uniangushi kabisa. Sasa baby, acha mimi niende.
Sawa mpenzi, basi poa.
Ah, poa, ubaki salama.
Aya, naona hiyo furaha yako. Sijui itakuwaje huko.
Kaka,
Niambie mdogo wangu.
unawaza nini tena?
Ni vitu vidogo tu ambavyo vinazunguka kwenye akili yangu. Ndio maana nimekaa peke yangu hapa. Unajua mimi mpaka leo huwaga bado namwaza sana mdogo wangu, na huwa bado nawaza sana tukio ambalo limemkuta. Yaani kikawaida naona kama vile sio kweli, lakini nikiangalia naona imeshatokea na ndio yani ndio ishakuwa ukweli, kwa hakuna jinsi. Inabidi tukubaliane kwamba ameshaondoka. Kwa sababu imeshatokea, na huwa anasema na tunaamini kila mmoja ataenda, lakini kwa hii njia ambayo kaondokea inaniumiza sana kwa kweli.
Isikuumize sana bana. Unajua bana, kitu kikishatokea huwezi kuliwind. Kwa hiyo jaribu tu kuwa okay. Yaani usiendekeze mawazo, stress, kwa hata ni hatari kwa afya yako. Si unajua?
Okay, sawa. Nimegeni kitu kutoka kwako. Itabidi nijiforce iwe hivyo, ingawa ni vigumu sana kusahau.
Lakini haina jinsi, itabidi tu nijikaze kama mtoto wa kiume. It is okay. Sawa, itakuwa hivyo.
Listen bro. Mimi kuna issue nilikuwa naenda kufanya hapo chini. Mara kuna mwanangu Dula pale. Si unajua mi hata kama na stress lakini kuna nyimbo ambayo tulishaandaa kwa naenda studio pale. Kwa jamaa tulishampa kianzio, nataka tukamalize. Kwa hiyo wewe hakikisha uwe sawa bana, mimi ngoja nikamalizie hiyo hapo. Alafu tutaongea.
Oh, kumbe basi haina shida. Alafu hiyo pesa ambayo ilikuwa imebakia mimi nitakusave
Da, tashukuru sana kaka.
ili ufanye kazi nzuri, labda pengine itakuvua hata majonzi ambayo tulikuwa nayo.
Tashukuru sana. Ah. Dada ameshaisha. Kuna nili msosi ndani pale.
Haina shida.
Utachukua.
Haina shida, haina shida. Hii ni sehemu nzuri sana kwa kweli. Mimi huwaga nikiwa na mawazo yangu na kujaga sehemu kama hii napoa, natulia, najiliwaza mwenyewe peke yangu. Lakini leo nimefurahi, nimekuja na wewe, tunakula upepo. Lakini leo nimekuja na wewe na kwa kweli, vipi? Wewe sehemu umeipenda au haujaipenda?
Nimeipenda sana. Kuna upepo mzuri, pazuri, panavutia.
Wow. Nimefurahi kama na wewe umeipenda pia. Maana hii sehemu kwangu huwaga ni tulizo la moyo wangu. Na kama umeweza kuipenda wewe, basi itakuwa siku tukijisikia tuko bored tunakuja huku tunakuja kupoa, au unaonaje? Okay. Samahani, nilikuwa napenda nikuulize kitu kimoja au swali moja. Hivi katika maisha yako umeshawahi kumuumiza mtu katika mapenzi au kwa namna nyingine?
Hapana, sijawahi. Na vipi kuhusu wewe? Una mahusiano na mwanamke yoyote?
Kwa kweli mimi sina mahusiano na mwanamke aina yoyote ile. Lakini sasa naamini kabisa katika hizi siku za karibuni mwanamke namuona huyo mbeleni kwangu anakuja, labda pengine ndo atakuwa na mahusiano na mimi.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Vipi, kuna tatizo kwani? Mbona ghafla umeinuka?
Tampa moyo, tampa moyo, tampa moyo wangu wanilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.